Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kuwa endapo kituo hiki kitakamilika, itakuwa fursa kubwa ya kibiashara kwa Watanzania. Na naomba nizungumzie kwa kifupi faida ya uwepo wa kituo hiki. Moja, kituo hiki kitakuwa na maduka zaidi ya 2000 ambayo yatakuwa na ukubwa tofauti tofauti, yaani maduka madogo, maduka ya ukubwa wa kati, lakini na maduka makubwa kabisa, na hivyo kuweza kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara wa aina zote tulizonazo hapa nchini. Na kutokana na ukweli huo, mtakubaliana na mimi kwamba kituo hiki kitapanua fursa ya Watanzania wengi zaidi kufanya biashara, mkiwemo wananchi wa hapa Ubungo. Lakini pia kituo hiki kitaajiri watumishi wengi zaidi. Mmesikia hapa ajira za kila siku zaidi ya 50,000, lakini zile za papo kwa papo za kila siku ni zaidi ya 15,000. Hii ni hatua mzuri. Nimefurahi sana kusikia kuwa kituo hiki kitatoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo almaarufu wa machinga kufanya biashara zao katika eneo la nje baada ya kusitisha shughuli za kituo hiki ambacho kilikuwa kinafanya kazi hizo kila siku. Kitendo hiki ni cha kizalendo, kwani kinatoa fursa kwa Watanzania wenye kipato cha chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata vizimba ndani na kunufaika na uwepo wa kituo hiki kwa kuweka biashara zao nje kwa muda watakaopangiwa. Pamoja na uwepo wa vyumba 2000, inawezekana wafanyabiashara kawa zaidi ya 2000. Na ndio maana tunasema bado wamachinga watapata nafasi nje ya jengo hili kufanya biashara na wageni wanaoingia na kutoka. Sote tunafahamu jitihada za makusudi za rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, inayoendelea kutekeleza azma yake ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini. Jitihada hizo zinaonekana dhahiri kupitia sera, kufanya mageuzi ya sera ya uwekezaji na biashara ambayo yameanza kuonesha matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Serikali imeendelea kuboresha kituo cha uwekezaji Tanzania kwa kuimarisha kituo cha huduma za mahala pamoja ili kuvutia wawekezaji kwa kupunguza kero na kurahisisha utoaji huduma. Kutokana na maboresho hayo na mengine mengi, kumekuwa na ongezeko la usajili wa miradi ya uwekezaji ambapo katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2023 serikali imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 537 yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 7222 inayotarajia kutoa ajira takriban 92,770. Kiwango hiki ni kikubwa kuwahi kuandikwa katika kipindi chote tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961. Serikali kwa upande mwingine imeendeleza ujenzi wa mradi wa eneo la viwanda kule Kwala mkoani Pwani yenye eneo la ukubwa wa ekari 2500 na mtaji wa dola za Marekani milioni 3 zinazotarajiwa kuwekwa.